Niaba ya chama.
Thank you, my Lord Bishop, the congregation, and fellow mourners. Good evening. Baitu mweyaseo, mweyaseo ingi, na kwanji pitagwa Ndegwa ndwanite ku Sengani kwa mbai ya Elijah Mbondo. Ewe ndi Mukamba. My Lord Bishop, permit me to refer the congregation to the Ten Commandments with specificity to the fifth commandment. I'll also draw reference from the seventh commandment, where the Bible says, "Thou shalt not kill." When the Bible says that shall not kill, then you see the Gen Zs and extrajudicial killings, you ask yourself, are we real Christians? Thou shalt not, thou shalt not. The Bible says, thou shalt not steal, thou shalt not. And therefore, when I see that today, e-Citizen, we cannot account for 44 billion, you ask yourself, thou shalt not. When you see that we are not able to account for proper running of our institutions and the country, thou shalt not. When you see that our children are not able to go to school because we cannot be able to account for our taxes, thou shalt not. When you go further and find out that even there is fake fertilizer and farmers are not able to produce, then you ask yourself, thou shalt not. Then the Bible says, you shall not bear false witnesses. Thou shalt not lie. Thou shalt not. Kwa njia ya Kiswahili inasema usitoe ushuhuda wa, usitoe ushuhuda wa. Na leo nimepatana na Wakorino. Wameniambia walipokuwa katika ile kongamano yao Julai, waliambiwa watanunuliwa uwanja na huyu bwana wenu mnaita Kasongo. Lakini leo nimesema wameniambia hawakupata. Thou shall not. Nimesikia juzi akiwa pale Narok amesema kwamba yeye ameweza kuongea na Chelugut aliyekufa ama aliyeaga 7 years ago, ati amezungumza maneno ya shamba. Thou shall not. Na unajua kitu moja nikimalizia, mimi ninajua Biblia nikisoma vizuri, yule mtu aliweza kuongea na mtu ambaye amekufa ni Samueli. Ni Daudi, ni Daudi ama ni Samueli? Ni nani? Saul. Sasa huyu jamaa naye azungumza na watu waliokufa kitambo, ni jamaa mgani na tujapata huo ujumbe na huo ushuhuda tena? Thou shall not. Finally, wenzetu, hii nchi lazima tubadilishe. Wapende wasi, we must change the way this country is being run. We cannot afford to be living in this country as if we are beggars. We cannot afford to be living in this country as if we are being forced to live here. If there is bad governance coming from this government, we must say there is bad government because thou shall not. This serikali lazima tuiondoe. Watu wa huko Mount Kenya region wameshikana na nyinyi na wanasema nyinyi na pipi mshikane na serikali, na ile serikali ya awamu ya sita inayokuja. Kama hamtapata mjumbe wa kusimama kule kwenu Mwala, mumuondoe mtu ambaye sio wa Wiper, muniite, nitasimama hapo. Kama hamtapata mtu mwingine wa kung'ang'ana na huyu Kawaya, kwa sababu pia mimi ni Mkamba, nimeoa hapa, si ni kweli? Asanteni sana.
Haya. Thank you. Huyo nimemkubali, lakini Wakamba wanaheshimu Adhoni sana, ndio wamenyamaza sana. Now, nikubalieni kwa heshima kuu pia mimi nilete pole zangu kwa familia ya Mule, kwa niaba yangu, familia na watu wa Mavoko. Mule ni rafiki yangu wa dhati.